Mwenzako zikianza stori za mapenzi, mfano wa kwanza ni wewe, hadi marafiki zangu wananicheka. Na ukumbuka ushenzi tulofanyaga mi nawe, mwenzako mi najionea vibweka. Hata wakisema maneno ni bure, maana nyani alionagi kundule, wanachotaka tuachane uzulule, watucheke kiko wapi? Ujana una mengi na mengi, mi nami nimefanya, siwezi danganya, nishamaliza. Kila lompaga moyo au tunze, basi aliugawanya. Ona nilihanya ikaniumiza. We unanijali, unanivumilia, aiwe tuzeke wote, tuzikwe wote, mmoja kifa kesho. We unanijali, unanivumilia, aiwe tuzeke wote, tuzikwe wote, mmoja kifa kesho.
Noma sana. Nyingine?
Oya we mwenzenu mimi sijui kutongoza, wakijipitisha na mwaga hela. Oya mwenzenu mimi sijui kutongoza, wakijipitisha na mwaga hela. Asante.
Noma. Jux huyu mwingine, nani mwingine ambaye?
Jux. Mwingine siku hizi hakuna mahaba. Yeah, mahaba. Mapenzi ya mkataba mpaka kufa yamekwisha. Ni neema ukiona hema, mapenzi yanachosha yanafuja raha. Nafsi yangu inasema bora nimpende tu alonizaa. Uchungu wa kulia daily, mapenzi yalinifanya nisile. Sina kumbukumbu ile kwamba ulinikosha no. Uchungu wa kulia daily, mapenzi yalinifanya nisile. Sina kumbukumbu ile kwamba ulinikosha no. Mwenzako mimi nilikufa, nikazikwa, nikaoza. Mapenzi yalinitesa, yalinitupa, nimefufuka. Hey, yeah, bro, kama hivyo yani.
Noma sana. E bana, najua utakuwa unajiuliza huyu ni nani. Kama unafuatilia vizuri sana kwenye mitandao ya kijamii, ni moja kati ya washikaji ambaye pia amekuwa akipostiwa sana kwenye peji ya Konde Gang Worldwide. Namzungumzia Miz. Yes, of course jamaa anaitwa Meezy Boy, na mimi nimeanza kumfuatilia vizuri sana pale ambapo alipoanza kupostiwa na baadhi ya pages kwenye mitandao ya kijamii. Mara nyingi nakuona sana unaimba nyimbo sana sana za Harmonize, lakini pia leo umeni prove wrong baada ya kuona ukiimba ngoma za wasanii tofauti tofauti, si ndio eh?
Yeah.
Umetisha sana mzee wangu.
Nashukuru sana bro.
Okay. Sawa, kwa mara ya kwanza najua leo itakuwa ni exclusive kwa interview ambayo pia unaifanya. Najua ulishafanya interview nyingi kupitia Carrymastory TV, hii itakuwa ni interview yako ya kwanza, si ndio?
Yeah, kwa Carrymastory sijawahi kufanya interview kiukweli.
Okay. Sawa, mara ya kwanza na kuona nikasema bana, hii itakuwa ni kodi ya Mtwara hii, si ndio? Au nimekosea? Kodi ya Mtwara.
Kila munu wavena kwao, hapanu pachilambo, kwa baba yena kwa mama ye, kukaya kwa vere kwejije. Ah, mimi ni Mbena bwana, mtu wa Njombe huko.
Ah, sio tena Mtwara.
Sio Mtwara. Yeah.
Lakini kama unafanana na wa Mtwara.
Ah, watu wengi sana wanahisigi hivyo kwamba mimi ni mtu wa Mtwara, wengine mpaka wananiambiaga mdogo wangu, hebu muulize mamako vizuri babako ni nani, huenda labda alichepuka mamako.
Unahisi labda mdogo wake Harmonize.
Yeah, wanajuaga hivyo lakini hapana, mimi ni mtu wa Njombe huko, mimi ni Mbena.
Sawa, mara nyingi nakuona unaimba sana nyimbo za Konde. Ni vile ambavyo pia unamkubali sana. Ni mara chache sana kukuona unaimba ngoma hizi ambazo pia nimekusikia umeimba ngoma ya Alikiba kidogo hapa, lakini pia nimesikia umeimba ngoma ya Jux kidogo. Ni vile ambavyo pia unamkubali sana Harmonize, ama hii ikoje, mikakaje?
Mimi huwa sina timu kwanza. Yaani sina msanii kwamba msanii labda namkubali, no. Mimi napenda kazi nzuri. Yaani kazi yote nzuri mimi nafanya. Kazi yote nzuri nafanya. Nafanya hadi nyimbo za underground ndio wanafanya. Yeah.
Sawa, ni yako nini ni kufanya hivi?
Nimejitafuta sana kwanza mimi. Nimejitafuta nikashindwa. Ikabidi sasa nijaribu njia ya pili. Ikabidi nianze kufanya hizi cover nikiwa katika sehemu za kazi ngumu ambazo yani nafanya kazi ile ngumu nafanya na hizo nani, ndio maana watu wakapokea kwa wepesi pia, kwa sababu wameona kijana pia na hustle na pambana, alafu bado pia na kipaji.
Yeah, hivyo. Yeah.
Sawa, unavutika na nani sana sana katika wasanii ambao pia mara nyingi unasikilizaga nyimbo zao? Lakini mimi nikisema ukinitajia wasanii tofauti tofauti bado nitaendelea kukomalia pale pale, lakini pia nakuona una uharmonize mwingi sana mzee wangu Meezy.
Hapana, mimi wasanii wote nawasikiliza na wote nawakubali. Hakuna msanii ambaye mimi namtenga kwangu mimi. Yaani wote wanafanya kazi nzuri, kazi kali. Wote nawakubali.
Kwa nini unahisi sana sana tu kazi zako ambazo pia mara nyingi unafanya ni sana sana zinaonekana ni za Harmonize zaidi?
Watu wengi wanasema naimba kama yeye, alafu pia na sauti kama yeye, alafu pia nafanana naye. Japo mimi siafiki hilo. Yeah, mimi naamini mimi ni mimi, Harmonize ni Harmonize kwa sababu yule alishakuwa, yani yeye ni mkubwa tu. Yeah.
Sawa, uliwahi kupata nafasi labda ya kukutana na Harmonize ama ulishawahi kupata nafasi labda umeimba nyimbo yake, tukiachana na vile ambavyo pia mimi nimekuona mara moja wamekupost kupitia peji yao ya Konde Gang, kwa maana kwamba ile crew ya Konde Gang. Uliwahi kupata nafasi Harmonize labda akakupost kwenye Instagram yake akafurahishwa na kile ambacho umeimba kwenye nyimbo zake?
Kwenye akaunti yake sijawahi kupostiwa, bali kwenye hiyo Konde Gang yenyewe ndo waishani posti. Mpaka walinipa ofa ya tiketi ya VIP siku ana show Masaki. Ya, nilienda kweli, nilipewa tiketi nikaingia. Nilienjoy kiujumla. Yeah, vitu kama hivyo.
Sawa, msanii gani mara nyingi unafurahia sana kuimba nyimbo zake? Wewe kama wewe.
Ni Harmonize.
Harmonize. Umekuja sasa kule kule ambapo nilikuwa mimi na kufikiria zaidi. Ni kweli. Kwa nini sasa labda Harmonize?
Yaani Harmonize ni anafanya kazi ambazo kwanza zinaishi. Yaani ukija ukisikiliza Matatizo, sijui zile nyimbo za zamani, bado mtu akisikiliza mpaka sasa hivi bado. Yaani tuseme sijui Harmonize kapitia labda maisha magumu sana, kwa sababu kila anachoimba vijana lazima viwaguse. Yaani kila anachoimba lazima vijana viwaguse. Mfano kama hiyo nyimbo hiyo aliyoimba juzi inaitwaje? Hii mwenyewe. Ile nyimbo imewagusa watu wengi sana. Mgongo wa mama nikaufanya godoro, kilichonikuza miogo na vi. Yaani watu wengi wamepitia hayo maisha, kwa hiyo ndio maana watu wengi wanapenda kazi za Harmonize. Kwa hiyo kiujumla mimi na support kazi zake na support kazi za wasanii wote kiujumla. Yeah.
Umekariri nyimbo ngapi za Harmonize ambazo pia unaziimba sana?
Nyingi.
Karibia zote, si ndio?
Hakuna baadhi lakini nyingi nimekariri.
Okay. Kwa hiyo 80% unaweza kuniambia, si ndio?
Nyingi sana. Yeah.
Okay.
Nimekariri nyimbo zake nyingi.
Single Again, Zanzibar.
Zanzibar hizo bado. So unajua inabidi uchukue muda kwanza kidogo uzifanyie mazoezi pia, kwa sababu unakuta labda kuna msanii katoa nyimbo mpya inabidi na yenyewe ikalili. Nimsikilize Marioo, nimsikilize Diamond, nimsikilize Lava Lava, Mbosso. Yaani mimi wote huwa nawasikiliza vizuri. Kwa hiyo nikiona hapa bado nina kazi hapa nataka lazima niifanye, na ikomalia kwanza kazi ya mtu mmoja kwanza. Yeah.
Kwa nafasi ambayo pia uko nayo sasa hivi, kwa madai ambayo pia umesema mara ya kwanza kwamba uliwahi kujitafuta mara ya kwanza ikashindikana, lakini jinsi ambavyo umejaribu jaribu kujitafuta hapa katikati, kuna hatua fulani umesogea. Unahisi umefika kwenye sehemu ambayo pia uko unahitaji pia?
Bado sijafika, yani bado sana. Bado sana. Nashukuru tu kwamba walionipush ni hawa watu wakubwa wakubwa kidogo. Mfano akiwemo Gerson Msigwa, ikiwemo EFM, ikiwemo Klaus, wakiwemo kina Feti, DJ Warungu, DJ Feti sijui unamjua, DJ Warungu ya na wengine wengi kina nani Mafufu, Jimmy Mafufu, Konde Gang yenyewe imenifanya mpaka nimekuwa. Juzi wameniposti pia wamenitagi. Nashukuru kwamba wamenitagi. Yaani hawajawahi kunitagi. Ila juzi wamenitagi. Nashukuru kwa hilo kwa sababu pia account yangu imeongezeka pia followers. Yeah.
Unapata comment za namna gani kutoka kwa watu ambao pia labda wanakufuatilia kwenye kurasa zako za Instagram, kwa maana kwamba wanakupongeza ama kuna zile mtu anaweza kumwambia bana jamaa, hizi nyimbo ambazo unaimba za hao wasanii zitakupoteza zaidi, inabidi ujitafute uweze kujipata.
Wengi wanaongea hivyo. Wengi wanaongea hivyo, japo kuna watu wanapenda. Kuna mpaka wasanii wakubwa waishanitafuta wakaniambia, mdogo wangu, umeanza na hicho, fanya hicho kwanza mpaka uhakikishe yani kuna hatua umefika ndo uanze kujitafuta wewe. Ukisema sasa uanze kujitafuta, watu watakwambia kwamba fanya kazi yako, lakini support huwezi kupata pia, unaweza ukakosa. Kwa hiyo kwa kuwa umeanzia hicho, kwa hiyo fanya kwanza hicho ambacho umeanzia ili ufike mahali. Ukishafika mahali hapo sasa unaweza ukafanya kazi zako mwenyewe.
Ni msanii gani na msanii gani ambaye pia amekudm akikwambia hivyo?
Kuna jamaa mmoja anaitwa Meda. Sijui unampata Meda?
Meda wa Iringa, eh?
Ya wa Iringa yule jamaa alini DM akaniambia hicho kitu. Pia kuna watu wengi wameni DM wakaniambia hicho kitu, nikaona okay, sio case. Pia mashabiki wengine wao wananiambia hivyo. Japo kuna watu wananitukana. Wananitukana sawa, lakini mimi naamini kwamba mtu ambaye anakutukana anakuchukia ndo shabiki mzuri. Yaani huyo ndo mwanangu, yani mimi ndo namkubali sasa. Na ndo lazima nikamfollow, lazima nimfuatilie pia.
Yeah, kwa sababu yule sio kwamba anakuombea mabaya na sio kwamba akupendi, bali anakupenda. Ila sasa kuna watu ambao tukiambiwa ukweli tuna panic. Sasa ukiona umpata comment kama ile pale ya kutukanwa, labda ya kupondwa, inabidi ujifunze, ongeza na yako kwamba yule mtu anakupenda sana ndio maana amekwambia vile. Sio kwamba anakatisha tamaa. Yeah.
Sawa. Kama ulivyosema baadhi ya wasanii unaimba nyimbo zao na imani pia kuna namna ambavyo unajitafuta kwa ajili ya kuwafikia kwa namna moja ama nyingine. Harmonize umeshamDM mara ngapi na hajawahi kukujibu hata mara moja?
Nishaenda kwanza ofisini kwake sana. Nishaenda sana ofisini kwake, lakini siwezi kuongea sana, lakini niliishia getini.
Hakupata nafasi yoyote ya kumuona.
Sikupata nafasi. Nakumbuka siku hiyo anakuja na gari, nilisogea mbele ya gari. Da, bahati mbaya nani akawa ameshafungua geti. Akawa ameshaingia ndani, geti likafungwa. Kwa hiyo sikupata nafasi ya kuweza. Nikawa tunamchungulia, yani unajua ile natamani yani niingie, lakini nikaishia kuchungulia getini namchungulia.
Na ulikaa muda gani pale nyumbani kwake?
Nimekaa sana. Mimi nishaenda karibia sijui karibia wiki mbili pale. Nakaa tu nje. Sema kuna wana tu nikawa nimeanza kuzoea nao. Kuna jamaa anaitwa Njengo Tam. Ya hapa juzi kati pia amekuja ameongezeka Blaza Sam cha Upole. Ya naye ni mwanangu pia pale, ni blaza ambaye anapenda kazi zangu na ananisupport pia hivyo.
Sawa, lakini DM ulishia kumDM Harmonize, ndio?
Ya nishaenda DM yake, nisha DM sana. Lakini
Na DM ngapi kule kwa Harmonize? Kama mara 20, mara 5?
Mara 20 haifiki. Haifiki mara 20.
Na hazijajibiwa hata moja.
Hazijajibiwa. Ila yani ikafika muda sasa mimi nikaona ya nini? Sometimes unajua watu wanataka wakuone. Una juhudi gani? Pia una moyo gani, yani mkataji tamaa au la? Sio kwamba waoni. Kina Diamond wenyewe nahisi wanaona, kina Harmonize, Marioo wote wanaona, kina Alikiba wanaona. Kama Alikiba alishani post pia. Yeah. Kwa hiyo wanaona kazi yangu. Ila wengine huwa wanapima uvumilivu wa mtu kwamba je, hata nikimchukua nikimweka hapa ataweza kuvumilia, labda kuna changamoto, yani haijalishi kuna pesa kiasi gani, lakini kuna changamoto pia ambazo unapitia inabidi uvumilie. Yeah. Yeah.
Sawa. Naomba kusikia kutoka kwako. Moja kati ya changamoto ambayo ulishakutana nayo kwenye mitandao ya kijamii kwa ajili ya kuwatafuta wa A-list ya wasanii, kuna namna ambavyo labda ulishawahi kukutana na aina ya utapeli, watu kukuambia bana mimi ndo fulani lakini sio yeye. Unajua kuna upigaji fulani kwenye mitandao ya kijamii kwamba mtu anaweza kuambia bana mimi ndo Rayvanny mwenyewe, mimi ndo Harmonize mwenyewe na nini. Ulishakutana na utapeli wa namna hiyo?
Yeah, nishapigwa hela kama mara tatu, mara mbili.
Kweli? Ulishapigwa hela?
Nishapigwa hela. Yeah. Nakumbuka kipindi hicho nilikuwa Songea. Kuna mtu alinitafutaga, nilimtafuta mimi, nilimDM. Si unajua ile underground hujui account ya msanii ni ipi? KamDM tu yule mtu akanijibu, kanitumia namba ya simu, mimi Aslay sijui nini, akasema sasa hapo mdogo wangu nitumie.
Ah, alikuwa Aslay fake.
Kumbe Aslay fake. Tumie 50,000 nikutumie barua sijui usaini afu nitakutumia nauli uje Dar. Sasa mimi pia akili zangu pia nikaona kama za kitoto, kwa nini nilituma? Mtu aweza kukuambia kwamba from nowhere to nitumie 60,000 nikutumie tena nauli, yani 60,000 wakati kule mpaka hapa nauli ni 60,000 hiyo hiyo. Kwa hiyo nikaona kama mimi ndo nilikuwa mpumbavu. Pia ikafika muda nikamtafutaga Babu Tale. Kumbe naye ni fake pia. Naye akanipigaga hela. Basi toka hapo ndo sijatafuta tena wasanii. Ikabidi sasa nianze kupambana mwenyewe. Ndo mpaka ikafikia hatua nikaja Dar es Salaam. No, nilienda Iringa nikaja Dar es Salaam. Mpaka sasa hivi nipo hapa.
Na huyo Babu Tale alikupiga kiasi gani Babu Tale fake?
Huyo aliniambia 40,000. Akaniambia hapa Wasafi, akanitumia sijui mikataba ilikuwa ya uongo ile, mimi hata sikuelewa yani. Mdogo wangu hapo kuna hela ambayo inabidi utume kwa ajili ya kuchukulia mikataba sijui nini, nikatuma 40,000 shwa. Mikataba sikutumiwa, nikablokiwa.
Pole sana.
Basi tu changamoto za kawaida, kwa hiyo tushazoea hayo mambo sisi. Toka hapo kiukweli utapeli ndio kutana nao ni wa kawaida tu. Yeah.
Sawa, una nafasi nzuri sana. Kuna hatua fulani ambayo pia mimi naiona kwako na imani pia hata hii interview na imani baadhi ya wasanii wakubwa wanaweza kuja kuiona. Ukipata nafasi ya kukutana na Harmonize ama Alikiba face to face, na imani pia ni ndoto yako ya kukutana na watu hawa, kitu gani cha kwanza kabisa cha msingi ambacho pia unatamani kuambia?
Kikubwa kwanza kabisa, maana ndoto zangu mimi ni kusainiwa kwenye lebo kubwa, pia kufanya kazi nzuri na kufanya kazi kubwa. Kwa hiyo kikubwa nitakachohitaji ni usimamizi. Ya usimamizi kwanza. Mengine yatakuwa ndani ya yeye sasa, kwamba ananisaidia vipi, atanisapoti vipi. Ya, vitu kama hivyo. Yeah.
Lakini pia hata hawa baadhi ya wasanii kama ambao unaimba nyimbo zao, watu kama wakina Alikiba, wakina Jux, nao hujawahi kukutana nao face to face, ndio?
Wote sijawahi.
Unaona tu kwenye TV ama unaona kwenye show?
Kwenye TV sana sana huwa nakuaga sometime naingia tu YouTube naangalia, natamani. Yaani unajua kuna ile tamaa tu yani, kwa nini anatoa nyimbo mpya? Kwa nini anafanya hivi? Yaani unajua kuna ile tamaa natamani yani na mimi siku moja nifike pale, ila bado.
Lakini pia kuna baadhi ya nyimbo zako ambazo tayari ushaziandikaga na usharekodi, sio?
Nilirekodi kama nyimbo 4 hivi kitambo kidogo. Kwa sasa hivi yani siwezi kusema kwamba sasa hivi nimerekodi nyimbo. Sijarekodi nyimbo kwa sababu kipato kwangu mimi bado niko chini sana. Ya, kwa mimi ndio hivyo, saidi ya fundi sometime yani kazi zote inatokea mbele yangu wanafanya.
Unafanya nini sasa hivi mjini?
Ya kasoro kazi ya kumkosea Mwenyezi Mungu tu basi, hizo ndo siwezi kuzifanya kwa sababu ni haramu. Yeah.
Sawa. Bana, tumeweza kupiga story fresh na imani pia mashabiki ambao wanakufuatilia vizuri sana kwenye kurasa zako za Instagram. Nafasi yako nzuri kwa ajili ya kuzungumza na mashabiki ambao wanakufuatilia pia hata na wasanii ambao pia sasa hivi wanakutizama. Ungependa kuambia nini?
Niende kwanza kwa mashabiki. Mashabiki zangu mimi naomba tuendelee kunisupport, waendelee kunishika mkono, waendelee kucomment hivyo hivyo, kushare, kulike na kusubscribe account yangu ya YouTube, wanifollow Instagram, wanifollow TikTok. Ya vitu kama hivyo. Pia napenda nishikwe mkono na wasanii wakubwa. Haijalishi ni nani, yoyote yule, ili mradi tu anishike mkono niweze kwenda mbele. Ila kuna msanii ambaye pia alinipa support, japokuwa nilimpa support pia, ambaye anaitwa Romodo, sijui unamfahamu bila shaka. Ya, nilikutana naye huyo, nilitembea naye sana siku hiyo. Ya, tukafanya challenge ya nyimbo yake moja, niliposti TikTok, watu waliiona na walipenda pia. Ya. Kwa hiyo natamani hiyo ya Romodo ndio iwe imefungua milango ya watu wengine, kwamba niweze kukutana na wasanii wengine na wengine na wengine. Yeah.
Una talent pia ya uandishi. Maana kuna wasanii wengine ni changamoto kidogo kwenye swala la uandishi. Una talent ya namna hiyo labda kwenye kuandikia wasanii ngoma?
Uandishi huwa najaribu lakini bado. Yaani siwezi kuongea uongo kwamba najua kuandika nyimbo, sijui. Yaani kidogo sana. Hata kama nitaandika nitamaliza, lakini bado nyimbo yangu haitokuwa kwenye ile ambayo mimi nataka sasa. Yeah.
Okay, shukrani zako zingezituma kwa nani labda?
Shukrani zangu nitume sana sana kwenye uongozi wa Konde Gang, pili kwenye uongozi wa Wasafi kwa sababu ndio mtu ambaye anatubeba Tanzania, ni msanii mkubwa ambaye anatubeba ile na ndio ile pale lebo yake. Pia salamu zangu zimfikie Mario popote alipo, pia zimfikie Gerson Msigwa, yani huyo ndo kama baba. Pia salamu zangu zifike kwa Klausi, EFM, kina Dijaro Arungu, pia kina Feti, kina Jimmy Mafufu na wengine wote ambao wananisapoti, waendelee kunisapoti. Mimi napenda kuwashukuru sana. Sina mengi ya kuongea. Ya hivyo.
Msigwa ulishakutana naye?
Msigwa sijakutana naye.
Na ulisha kumDM lakini?
NilimDM akaniambia kwamba nipo mbali kidogo, nikirudi Dar es Salaam nitakucheki, lakini nikaendelea kumsumbua sumbua, baadaye akawa hanijibu. Yeah.
Na imani pia ipo siku atakuja kukujibu, si ndio?
One day. Mimi hicho ndio kitu ambacho naamini. Yeah.
Miz underscore
Underscore TZ.
TZ
Meezy Boy underscore TZ. Yeah.
kwenye Instagram.
Yeah, kote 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 kote.
TikTok.
Jina moja hadi Facebook.
Sawa, umetisha sana mzee wangu.
Nashukuru sana bro.
Bana, anaitwa Meezy Boy, lakini pia mmoja kati ya vijana ambao pia anajitafuta kwenye career yake, unamfuatilia vizuri sana, amejaribu kutoa baadhi ya testi zake ambapo wana copy baadhi ya ngoma za wasanii wengi sana kibongo bongo. Mimi naitwa Roger Mastori, asante sana nyuma ya kamera mshikaji wangu Kevin Charles kwa kusogezea exclusive kabisa kubwa hii hapa. Tupia comment yako hapa.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.